Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Fatma Hamadi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja hapa kwa ajili ya utambulisho, lakini awali ya yote naomba kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema mpaka leo tumekutana hapa kwa shughuli za wanamichezo. Tunakutana nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu leo ikiwa ni mara ya pili kwa mwaka huu baada ya mara ya kwanza kukutana nawe tarehe 10 mwezi Januari ulipoongoza zoezi la harambee ya kuchangia timu za taifa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kumwakilisha vyema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli za michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba una majukumu mengine na ratiba yetu leo itakuwa fupi sana ili tupishe nafasi ya wewe kuendelea na majukumu mengine baadaye. Kwa hivyo jukumu langu hapa itakuwa ni utambulisho, lakini baadaye kutakuwa na wasilisho fupi, na baada ya wasilisho fupi Mheshimiwa Waziri atakukaribisha. Wasilisho litakwenda pia sambamba na salamu za Rais wa TFF. Lakini kwa jukumu nililopewa, naomba utambue pia uwepo wa Dr. Suleiman Serera, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue uwepo wa Sir Leodegar Chilla Tenga, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa. Naomba utambue uwepo wa ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa Bwana Ameir Mohamed Makame, Kamishna wa Michezo Zanzibar. Naomba utambue uwepo wa Bi Neema Msitha, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Said Kasim Marin, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo Zanzibar. Naomba pia utambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam tuliokuwa nao hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja nao naomba utambue uwepo wa wakurugenzi wa vitengo na idara mbalimbali za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiongozwa na ndugu ALLY Mayay Tembele, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Naomba utambue uwepo wa wakuu wa taasisi za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuko nao hapa. Ndugu zangu, hata mpigi makofi. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue uwepo wa wajumbe wa Baraza la Michezo la Taifa BMT wanaongozwa na Sir Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa BMT. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa kamati ya utendaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF wanaongozwa na Mheshimiwa Rais Wallace Karia, lakini pia Katibu Mkuu ndugu yangu Wilfred Kidao wako hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tunza Malapo. Nakushukuru sana, anawakilisha kamati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kusirudiwe tena kutambulisha, na tumekuja kwa shughuli ya uzinduzi wa kamati ya AFCON, kwa ruhusa yako nitawataja kwa haraka kwa kuwatambua kwa majina wajumbe wa kamati ya AFCON ambayo leo unakuja kuizindua. Mjumbe wa kwanza ni ndugu Leodegar Chilla Tenga ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii, na makamu mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue katibu wa kamati hii ni Bi Neema Msitha na katibu msaidizi ni Said Kasim Marin. Ukiangalia haya majina, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna uwakilishi wa kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu AFCON tutakuwa wenyeji kwa pande zote mbili za Muungano. Wajumbe wengine waliopo kwenye kamati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaye Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF, tunaye Dr. Suleiman Mahmud Jabir ambaye ni rais wa Zanzibar, Shirikisho la Soka Zanzibar. Tunaye Nehemia Mchechu, tunaye Wilfred Kidao, nitakwenda haraka haraka. Tunaye ALLY Mayay Tembele, tunaye Ameir Mohamed Makame, tunaye Naima Said Shame, tunaye Bwana Mohamed Abdulaziz, tunaye Profesa Madundo Mtambo, tunaye Bi Jacqueline Michael Kawishe, tunaye Bwana Gilid Terry, tunaye Bwana Abubakar Bakhresa, tunaye Profesa Mohamed Janabi, tunaye Bwana Abubakar Liongo, tunaye Kanali mstaafu Thomas Ndonde, tunaye Bi Rona Limo, tunaye Dr. Ramadhan Dau, tunaye Brigadier General Hassan Rashid Mabena, tunaye Bwana Abdul Majid Nsekela, tunaye SACP Jumanne Muliro, tunaye Bwana Abdul Muhinte, tunaye Bwana Suleiman Ali, tunaye Bwana Hamadi Abdallah samahani, na tunaye Johnson Pallangyo na Heri Salum Ali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, wajumbe wa kamati ya andiko la AFCON pia wamehudhuria hapa na wameongozwa na ndugu Paul Bilabaye, wako hapa. Hawa ndio waliotuandikia hili andiko ambalo pia leo pamoja na kuzindua kamati, Mheshimiwa Waziri Mkuu utakabidhi mkakati wa AFCON kwa mwaka 2027. Lakini pia naomba utambue uwepo wa viongozi wa vyama na mashirikisho mbalimbali ya michezo ambao pia tumewaalika, tunao humu ndani, lakini pia tunao wachezaji wa zamani wa mpira wa miguu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maslahi ya muda nakushukuru sana, na huo ndio utambulisho tulioandaa mbele yako. Asante sana.